Nataka kuuliza watu ya Vihiga, huyu rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani? Hata mamlaka ikikuja hapa magharibi, sio ni sawa? Ni sawa, si sawa? Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anauzika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Watu ya Vihiga, hiyo ni sawa, si sawa? Hii activeness ya huyu jamaa analeta ukabila everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Kama Wetangula ama Musalia atamake awe rais, is there a problem? Is there a problem? Hata kesho Mungu akipenda, uongozi ikienda kwa Khamala, iende kwa Osoro, iende hapa kwa Adagala, sisi tunasema Mungu asifi. Hiyo ndio siasa sisi tunataka kuzungumza kama Wakenya. Tunataka kuuliza wale wameshindwa kuwafanyia Wakenya kazi, sisi wa relax vile watu wanasema, watu wafanye namna gani? Sasa huyu Khamala amekuja kuunga huyu mama na shilingi 50,000. Makofi kwake. Huyu anaitwa Patrick Munene amekuja kuunga Adagala na 100,000. Wanatosha watoshi?
Tumia kwa ukabila. Hiyo wimbo ni mzuri sana. Kwa hivyo mimi naomba jamii yetu yote ya Kenya tushikane, tuache kuwekwa katika misingi ya kikabila. Na kama kiongozi alimaliza yake atulie. Ni ngumu, lakini vumilia tu. Wacha kutuchukia, si kupenda kwetu. Tafadhali tusamee, tulishinda. So si kupenda kwetu, ni ngumu, ni uchungu, lakini sisi ndio tuko. Ni uchungu ati ule mwenye alichukua aumpendi, lakini sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko. Ni hasira, lakini sisi ndio tuko. Uhuru Kenyatta ni machungu, lakini sisi ndio tuko. Ama namna gani? Hautupendi, lakini Musalia Mudavadi ndio yuko. Haututaki, lakini Wetangula ndio yuko. Unatuongea vibaya, lakini Kindiki ndio yuko. Unatuchukia, lakini William Ruto ndio yuko. Hautaki kutusikiza, lakini Farouk yuko. Hautupendi kabisa, lakini Mama Adagala yuko. Wewe vumilia, ukiona ni mbaya, meza bigiji, hatutaki kujua. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, haiko sawa.
Mimi nataka niwaambie watu wa Western, ile kitendo ya patriotism ambayo viongozi wenyu wa hapa wa Western wamefanya, wamesema waache siasa ya ukabila, waungane na William Ruto, waungane na Kithure Kindiki, waungane na Sylvanus Osoro, wasongeshe Kenya mbele, itakuwa na malipo hapo nyuma. Wakati Rais William Ruto, mnakumbuka sisi kutoka Mount Kenya tulipigana sana na rafiki zetu kutoka Rift Valley, kweli si kweli? Lakini William Ruto akasema liwe liwalo, hakuna siku nyingine tutapigana sababu ya siasa. Akashikanisha watu wa Rift Valley, wakaunda urafiki na watu wa Mlima Kenya, urafiki ambao mpaka leo umefanya William Ruto akawa rais. Nataka niwaambie hapa Western, hii urafiki mmeanza kuunda na Wakenya wengine, rais wa kufuata William Ruto itawezekana atoke hapa Western Kenya mkicheza vizuri. Mtacheza vizuri? Tucheze pamoja. Mumekubali tucheze pamoja? Pamoja na William Ruto na Kithure Kindiki na Musalia Mudavadi na Papa wa Roma na Sylvanus Osoro na Farouk na Bishop Khamala na Mama Beatrice Adagala. Hata akiwa governor tusonge pamoja. Tusonge naye tusisonge. Kwa hivyo msijali watu wa Vihiga, mkiona wale wanaungana kwa misingi ya ukabila, mjue hao ni watu ambao wanafanya siasa zilizopitwa na wakati. Wewe kama umekuwa rais wa Kenya, Mkulima wa hapa Western Kenya wa miwa alikuwa factory zote za miwa zimechukuliwa na makatel ambazo wewe ulikuwa ndiye prefect wa cartels ya kufinyilia mkulima wa sukari. Leo William Ruto ametengeneza mambo ya factory ya sukari, privatization inaendelea. Wakulima hapa Mumias wamelipwa bonus for the first time tangu dunia iumbwe. Wakulima wa majani chai walikuwa hawapati pesa. Sasa mwaka huu wewe ulikuwa unapea bonus 18,000 ya shilingi 18, shilingi 20. Sasa mwaka huu wakulima wamelipwa bonus ya 50, 55 kwenda 58. Wakulima wa kahawa, na niliona juzi hapa karibu Malava watu wameanza kukuza kahawa, na mkuze kahawa iko na pesa saa hii. Wale mnaona wakichochea wa Kenya waliacha kahawa ikiuzwa shilingi 70 na 50 kilo. William Ruto na miaka miwili kahawa inauzwa shilingi 110 kwenda 150 kwa kilo. Mumesema William Ruto aendelee asiendelee? Aendelee kupanga mambo ya biashara, mambo ya kilimo. Sasa ukiona watu wako na wivu, ukiona mtu roho mbaya, ni sababu anaona William Ruto ametoa kahawa from 50 shillings to 110, 150. Ametoa maziwa kutoka 20 shillings to 50 shillings KCC per liter. Ametoa majani chai, mapato ya majani chai Kenya for the first time imepita bilioni 215, pesa ambazo zimetoka nje kuingia hapa sababu ya majani chai chini ya William Ruto. Ile barabara yote wewe ulikwamisha ukiwa kiongozi, William Ruto ametafuta pesa, ameanza mwaka huu kuunda hizo barabara. Sasa unaonea William Ruto wivu. Wacha wivu nani? Mungu alikupea nafasi yako, wewe ukashindwa, ukaenda kunywa pombe, ukaenda mambo ya anasa, ukaenda kupora mali ya Wakenya. Wachana na William Ruto afanye ile kazi Mungu amempea na Wakenya wamekubali afanye. Si mambo namna hiyo jameni, watu wa Vihiga? Mumekubali wale ambao wanasumbua William Ruto waachane na yeye? Si walikuwa na nafasi yao? Si walishindwa? Sasa waachane na William Ruto. Najua wanamdharau eti sababu hakuzaliwa kwa nyumba ya utajiri, ya ufalme, baba yake hakujulikana, mama yake hakujulikana, lakini hata huyu jamaa kesho anaweza kuwa rais wa Kenya, msimdharau. Kweli si kweli? Si hiyo ndio William Ruto ametuonyesha? It is possible for any child in Kenya to become whatever they want to become. Hata mimi saa ingine wananipiga sababu mimi ni mtu anasaidiana na William Ruto na Musalia. Nawaambia mimi nitakwamilia hapo kwa Musalia na Weta na William Ruto na Kindiki, hujui ya kesho. Tuendelee kutembea Vihiga, tusitembee? Tukuje tena na tena, sababu tumekuja baada ya wageni wa heshima, mtukubalie tufikishe hapo. Na mimi nimekuja na mchango yangu kwa Mama Beatrice Adagala na wamama wa Vihiga, na tutarudi tena empowerment ya vijana, hasa wale wa bodaboda na wenye wanafanya biashara. Kweli si kweli? Mama Beatrice, panga siku ingine tutatembea. Nimekuletea shilingi 300,300 ya kusupport wamama wa hapa Vihiga. Thank you and God bless you.